E bwana, kitu kimoja kati ya vitu vingi ambavyo of course vimekuwa vikisababisha kuweza ku break up mahusiano mengi sana, basi ni wivu wa kimapenzi, ambao hili bwana limekuwa ni moja kati ya reason likiwaliza watu wengi sana, haswa wale watu ambao ni wa kawaida ambao wako katika normal life nikimaanisha, na wale watu ambao ni macelebrity wakubwa zaidi all over the world, yani duniani kote, wamekuwa wakipitia changamoto kama hizi ambazo of course zimebase katika wivu wa kimapenzi, na hii ni moja kati ya reason kubwa ambayo imekuwa iki break up mahusiano mengi sana ya watu, na mwisho wa siku kusababisha basi kumekuwa kuna masingle mother wengi, lakini pia ambao hawa bwana wametokana na ugomvi huu ambao ulikuwa ni break up ya kimahusiano kwa namna moja au nyingine, kwa sababu obvious vitu vyote ambavyo vinakuwa vina happen kutokana na hichi kitu ambacho kimekuja kuexist kwa namna moja au nyingine. So kwa upande wa macelebrity bwana, kitu hichi kimeweza kuhappen na kuweza kumake attention kubwa sana, lakini pia kuweza kupata mafans naweza nikasema, ambao of course wameweza kuhitaji kuweza kupata detail nyingi sana kuhusiana na hichi kitu, kwa sababu kinawahusu macelebrity wakubwa sana ambao of course namba zao ni kubwa kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia wapo na cloud ya watu tofauti tofauti katika nchi tofauti tofauti. Na hii shughuli bwana imeanzia Tanzania mpaka kufika nchini Kenya, na kama unavyojua kwamba nchini Kenya tukizungumzia, basi tunamzungumzia celebrity ambaye of course alishaikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamondplatnumz, lakini pia wakaweza kufanikiwa kuweza kumpata mtoto ambaye huyu ndiye kimekuwa kiunganishi kikubwa sana mpaka hivi sasa, ambaye anaitwa Nasibu Junior. So mtu ambaye ninamzungumzia hapa bwana si mwingine ni Tanasha Donna, ambaye Tanasha Donna bwana amekuwa ni mmoja kati ya makabati ya watu ambao of course wamekuwa wakiingia katika mziki na amekuwa akiufanya mziki, lakini pia amekuwa ni mfanya biashara, amekuwa ni ambassador. So amekuwa akijitengenezea cloud ya watu wengi sana katika hivyo vitu ambavyo anazidi kuvifanya, lakini pia kuboost zaidi basi ni ile story yake ya kuweza kudate na Diamondplatnumz, kwa sababu Diamondplatnumz ni mmoja kati ya watu ambao wana numbers kubwa sana nchini Afrika, lakini pia wako na kila sehemu, either katika digital platform kuwa na streams, kuwa na views. Hao wote bwana wamekuwa wakionekana mara Diamondplatnumz alijikusanyia kijiji kikubwa sana katika digital platform, lakini pia ndiko ambako anakuwa anaokota maokoto mengi sana na kumfanikisha kuweza kufikia goal zake ambazo alikuwa anazitaka. So kuweza kudate na mtu kama Tanasha Donna, hiyo ni kitu ambayo kwake ilikuwa ni easy kwa sababu aliamini ni mtu ambaye ni sahihi kwake, lakini mwisho wa siku ikawa ni break up ambayo iliweza kutokea. So kwa hivi karibuni bwana, kitu ambacho kimezidi kuwa happen bwana ni ule wivu wa kimapenzi ambao unazidi kuonekana baina ya Tanasha Donna na Zuchu, lakini pia wote wakionekana kwamba wanaonyesha interest kubwa sana ya kuweza kupigania penzi la Diamondplatnumz, na hichi ndicho ambacho kimekuja ku rise up ugomvi mkubwa sana na mwisho wa siku kuweza kusababisha Diamondplatnumz kuweza kushangazwa na kitu ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu kimempiga bumbuazi zito sana kwa kuona Tanasha anafanya kitu kama hiki. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So of course bwana, wamekuwa wote wameonekana kwamba wapo katika ile same lane, nikimaanisha kwamba wote Tanasha Donna na Zuchu walishai kudate na mwanaume mmoja ambaye ni Diamondplatnumz, lakini ni katika nyakati ambazo ni tofauti tofauti, lakini mmoja akafanikiwa kuweza kumpatia Diamondplatnumz mtoto, na ndio moja kati ya legacy kubwa sana ambayo imeendelea kubaki na itaendelea kubaki milele na milele. Lakini kwa Zuchu still bado hajaweza kufanikiwa kumpatia Diamondplatnumz mtoto kwa namna moja nyingine, lakini yuko na baadhi ya plani zake ambazo of course zimekuwa zikiivana sana na Diamondplatnumz, na dalili zao zikionyesha kabisa kwamba hawa watu wataweza kufika katika pointi ambayo imekuwa ni nzuri, na mwisho wa siku akaoana na kujenga familia ambayo wataweza kuicontrol kwa namna moja nyingine. So Zuchu kuwa na Diamondplatnumz kwake imekuwa ni big issue sana, kwa sababu amekuwa akipata opportunity nyingi sana ambazo hizi zimekuwa zikisababisha pia kuweza kumpa exposure kubwa, lakini pia na kuweza kumkaribisha kuweza kutengeneza maokoto mengi sana sana sana, kwa sababu kuna baadhi ya endorsement ambazo anakuwa anazipata, lakini pia amekuwa akizungumzwa sana midomoni mwa watu, na kuzungumzwa sana midomoni mwa watu ndiko ambapo kuna kusaidia wewe pia kuendelea kupata cloud ambayo ni ya uhakika na kuendelea kuhakikisha unapata matangazo mbalimbali ambayo of course haya matangazo ndiyo ambayo yanakusababishia pia kuweza kujikuta unaweza ukapata maokoto, lakini pia na shows zako zikawa zinajaza zikawa ni full house na tickets zote zinakuwa ni sold out kwa namna moja au nyingine. So Zuchu amekuwa akipigania penzi lake kwa Diamondplatnumz ambalo hahitaji kuweza kuingiliwa na mtu yoyote kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu amepima advantage zake zimekuwa ni kubwa sana kuliko na disadvantage ambazo zinakuwa zina happen. So hii kitu bwana, of course inaonyesha kabisa kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo Zuchu amekuwa akionyesha interest kubwa kwa Diamondplatnumz na huwa hahitaji kuweza kuona kwamba ameweza kuingiliwa na mtu mwingine. So hii ni baada ya Tanasha Donna kuweza kuona kwamba maisha ambayo anaishi sasa hivi ni maisha fulani ambayo ni magumu sana, lakini moja kati ya watu ambao wanaweza kumfikisha katika nchi ya ahadi basi ni Diamondplatnumz. Lakini changamoto ni kwamba Zuchu amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanamlinda sana Diamondplatnumz hivi sasa. Kwa hiyo of course hahitaji kuweza kuona kwamba anaingia katika changamoto yoyote au kujikuta anaingia katika trouble ambazo ni ngumu sana. Kwa amekuwa akihakikisha kwamba anatoa ile 100% security kwa Diamondplatnumz na mwisho wa siku kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kamuiba kutoka kwake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So of course bwana, hii kitu inaonyesha dhahiri shahiri kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo Zuchu amekuwa akionyesha upendo wake mkubwa sana kwa Diamondplatnumz na kuendelea kulilinda penzi lake ili isiweze kuvunjika kwa namna yoyote ile, na mwisho wa siku pia kuhakikisha kabisa kwamba anaendelea ku maintain ile status ambayo yuko nayo na Diamondplatnumz. Lakini kwa hili jambo ambalo liliweza kutokea ambalo Tanasha Donna ameweza kulifanya limeweza kumshangaza sana Zuchu, lakini pia na kuweza kumshtua pia Diamondplatnumz, na hii ni kutokana na ujumbe mzito ambao aliweza kuandika kipande cha Insta story pale akidedicate ujumbe huu kwa Zuchu kwamba kuwepo na Diamondplatnumz bwana sio jambo ambalo ni big issue sana kwake, kwa sababu ameshawahi kufanikisha kitu, lakini kitu ambacho anakipigania ni happiness ya mtoto wake au furaha ya mtoto wake. So anamhitaji Zuchu aweze kuachana na Diamondplatnumz au ampe nafasi na yeye aonekane yupo pale kwa Diamondplatnumz, vinginevyo basi yeye ataweza kufanya kitu chochote ambacho of course kitaweza kumsababishia kumharibia mahusiano yake yeye na Diamondplatnumz, ikimaanisha Zuchu na Diamondplatnumz. So hii kitu bwana imemshtua sana Diamondplatnumz mwenyewe na kuweza kumpa alert ambayo ni nzito sana, na mwisho wa siku kufanya pia kuweza kumchukulia Tanasha Donna katika level ambazo zimekuwa ni mbaya sana sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.